Ndiyo, huu ni mwanzo ambapo bibi anasema kwamba analo neno la kusema na wewe kwamba ukigusa unaweza ukafanya kitu na Mungu atakubariki. Maana yeye anayo mengi ya kukueleza na nafuatilia tu subscribe ili kuelewa zaidi. Hao ni mwanzo ambao bibi huyu mwanae ni mgumba na hana mtoto, na yeye pia akiwa ni mtoto wake huyo huyo mmoja, na katika utu uzima wake amekutana na mengi na changamoto nyingi, na hapa ataeleza kwa shortcut, na hapo baadaye utaelewa ni nini ambacho anakihitaji kutoka kwako. Usisahau kusubscribe na Mungu akubariki. Sasa tumsikilize bibi ambacho anakisema na tumaini utabarikiwa.
Nimesahau wajane wenzangu wasikate tamaa. Hizi ni shida tunazozipata sisi wajane na wenye kuwa hatuna watoto wengi, ndo hivyo. Kwa hiyo tumtegemee Mungu na hawa wenye kutusaidia, Mungu awabariki, wawe na mioyo ya kutusaidia, saidiwa na majirani na ndugu wengine wa kanisani.
Mfano mtu akijitolea kukujengea nyumba, kukupa pesa, hilo uko tayari? Maana kuna wengine nao hawajafanikiwa kuzaa watoto, wengine wazazi wao hawapo, wanatamani kufanya vitu kama hivyo. Sasa wewe umesema uko tayari katika hilo, si ndio bibi?
Mimi niko tayari kwa msaada wa nyumba, hata kwa msaada wa maisha mengine ya kula na nini, hela, mavazi yenyewe sio ya lazima sana. Mtu kama unakula mavazi hata ukiwa nazo mbili tatu zinakusaidia, lakini hela na nyumba ni muhimu, pa kulala, pa maisha mazuri, mtu nalala pazuri. Ninaomba Mungu akuguse unione na mimi katika jina la Yesu naomba hilo.
Amina. Amina. Bibi basi mbele hapo ataeleza zaidi, na kama ilivyo utaelewa zaidi, na namba zake za simu utazipata ili kusudi uweze kutoa na ubarikiwe. Langu jina Regina na lake jina bibi ni
Nelia.
Basi Mungu akubariki sana sana sana, na subscribe ili kuelewa zaidi. Amina.